Suala la migogoro. Mwenyekiti, kama nilivyoanza mwanzo, hapa migogoro ndio nyumbani kwake. Hapa migogoro ndio nyumbani kwake. Sasa mimi kabla sijatoa maamuzi magumu leo, maana nilikuwa nimekuja hapa leo na majina niwasimamishe watu. Mwenyekiti, nakurudishia wewe hili. Mwisho wa migogoro katika kata hii tarehe 31 Desemba. Tunakula Christmas, tunaingia mwaka mpya, migogoro kushnei. Mwenyekiti, utapokuja na kamati yako ya siasa wakati uko kwenye ziara yako, kama kuna migogoro itaendelea baada ya Januari, na kuruhusu simamisha yoyote atakayekuwa amekaidi agizo hili. Kwa hiyo kama kata washuke huko chini kwenye ziara yao wakasuluhishe migogoro. Kama kata waelewani wenyewe wamalizane. Ni aibu kumwita mtu aje nyumbani kwako kusuluhisha migogoro nyumbani kwako. Si ndio maana yake? Sasa kama mimi sijashuka nikaja nikasema haya sasa wewe simama, wewe unakaimu hapa. Wewe simama, wewe twende. Kwa sababu tukija hapa tunataka ushindi. Wewe utakuwa unatuvuta nyuma, watu tutakuweka pembeni kwanza. Tutakaimisha watu. Tutaingia kwenye chaguzi. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutashinda. Na wale wanaokaimu wanajua kweli kuroga, wanapiga nazi, hautarudi wewe, nikwambie. Sasa wewe endelea kuzingua tu. CCM oye! Kwa hiyo mwenyekiti, tarehe 31 Desemba mwisho. Yoyote, yoyote. Na nimeambiwa kule tawi gani ile? Hapa nimeandika Mbuyuni shida. Mimi naongea ukweli. Shida. Wewe umekuja mara ngapi mwenyekiti hapa kusuluhisha?
Nishawaita mara tatu.
Haya, mara tatu wameitwa na mwenyekiti wa wilaya. Ngoma bado mbichi. Sasa ukija ya nne wakichemka, mimi nakuja ya tano na betua wote wanatoka. CCM oye! Naomba mmalizane. Kama kuna nongwa muitane wenyewe mmalizane ziishe. Hatutaki migogoro. Chama cha siasa sio sehemu ya migogoro. Chama cha siasa ni kufanya siasa na kwenda kuwatumikia wananchi, kushika dola. Sawa mwenyekiti wangu, huku naye kwenu kidogo hali ya hewa nayo kama kimbunga kimepita. Kata oye! Kama mjaikana sawa muitane mmalizane. Mwenyekiti, hili naomba liandike. Mshamaliza eh? Ndio tunakwenda hivyo. Sawa jamani?